What's good, yo? Today we have Trippie Redd. Yes, Trippie Redd is just tripping, just like his name. By the way, Trippie Redd ameshare hii posti. Kama unavyofahamu kwanza, Trippie Redd ni rapper kutokea nchini Marekani, na by the way amekuwa kitrend sana kwa mambo yake ya kipuzi puzi tu. Ukiangalia kwanza muonekano wake wa sura, ana hizo tattoos, amejitoga everywhere. Yani ukimwangalia ni mtu fulani hivi ambaye ana muonekano weird. By the way, if you don't know Trippie Redd, this is Trippie Redd. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho ameposti siku ya jana kwenye ukurasa wake wa Instagram usiku. Ameonyesha nyumba yake mpya ambayo ameandika caption na kusema kwamba the black house is, I mean, black is beautiful from my skin to even stars in the jet black sky. So hii ni nyumba ya Trippie Redd ambayo kama unavyoiona ina muonekano mweusi, na rangi nyeusi everywhere, ukianza kwenye paa ama roof, ukija kwenye barabara hivyo kama unavyoona, lakini pia I can see everything is black. Even the solars ambazo ameziweka ni black. Bro, that's weird. So nitakusomea comment za mashabiki ambao wamekuja ku comment kwenye hii post ya Trippie Redd. Mmoja ameandika, "Nigga, your house gonna be hot as hell in the summer." Yani kwamba nyumba yako itakuwa na joto sana kipindi ama nyakati ya joto, zile nyakati za summer huko. Basi tunafahamu kwamba huwa kuna joto kali sana na watu wengi waga wanavaa nguo ambazo tushajua kwamba wenzetu waga wanavaa vinguo fulani hivi vifupi vifupi kwa sababu ya joto ikifika summertime. Sasa kwa Trippie Redd, imagine nyumba yake itakuwaje kama ushaingia kwenye black hole, yani ushaingia kwenye shimo fulani hivi ambalo tunaamini kwenye shimo ile joto lake unavyo experience kutokana na black color, basi na Trippie Redd nyumba yake inaweza ikawa hivyo. Ndio maana ya huyu mshikaji. So mwingine huyu hapa kuja kuandika, "That AC bill gonna be a mortgage payment in California." Anamaanisha kwamba malipo ya AC kwenye nyumba hii, imagine, kwa sababu ni black, lazima itakuwa na joto kwa sababu ina gain ile joto. So malipo ya AC, kwa sababu itakuwa inatumia AC full time, basi malipo ya bili ya AC inaweza ikawa ni tax ya mtu kwenye nyumba anayoishi huko California. So unaweza ukaona kwamba lazima kutakuwa na maajabu mengi kwenye hii nyumba. By the way, watu pia wanatamani kufahamu humo ndani pako vipi. Pamekuwa painted black color ama pamekuwa painted labda na white color ambayo maybe hatujaona decorations za humo ndani itakuwa vipi. Lakini kwa muonekano wa nje, man, it's tripping, bro. Unaweza ukaishi kwenye nyumba kama hii hapa, really? No. By the way, ukiangalia na muonekano mzuri, eh? Black is beautiful for real, lakini kwa kuishi tushazoea white houses, lakini for this black house, yo. Now for me, niambie kwenye comment section, unaweza ukaishi sehemu kama hii hapa as long as kuna AC. By the way, it's a mansion, unaona ni nyumba fulani kubwa ya kifahari, sio nyumba tu imejengwa jengwa, lakini well done to Trippie Redd. Na hii ni mpya kama nilivyosema, kama umfahamu Trippie Redd kutokana na muziki wake, utafahamu tu kutokana na mambo kama haya hapa. Mimi naitwa Lil CK, nitoe shout out kwa mwanangu Bades Makodi kwa nguo kali za Kinyamwezi. We like black, kama unavyoona mimi I'm in black shirt, black t-shirt. So kama unapenda nguo kali za Kinyamwezi, mwanangu Bades Makodi, namba zake ziko hapo chini, unaweza kumtafuta, anapatikana NIT Mabibo. Kabla hujaingia kwenye geti la NIT mkono wa kushoto unamuona Bades Makodi anakuhudumia kwa nguo kali, unamuona na mwanangu Baitos, mambo yanakuwa kitonga ukiwaambia nimepata discount kutoka kwa CK, and that's it. Mimi naitwa Lil CK Pop, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video, usahau kunifollow. I will appreciate.